Nilikuwa namuuliza hapa mkuu wangu wa wilaya, hii ndio aina ya watendaji wa kata tulionao? Akaniambia sio tu hivyo, huyu mtendaji wa kata ndio alipata kuwa mtumishi bora, nafikiri eti
Ndio mkuu.
mwaka gani?
Mwaka huu
Na walikupa shilingi ngapi?
500,000.
Sasa alipewa na 500,000 ya kuwa mtumishi. Lakini mimi nikimtazama hivi, mimi ni mfanyabiashara. Nikimtazama hivi kwenye kampuni zangu, huyu hata sifa ya kuwa mfagizi hana. Sasa nimemuuliza pia mkuu wa wilaya, kwani wanaajiriwaje hao watu? Kwa sababu tusipokuwa na watu wazuri kwenye ngazi ya mtaa, kijiji, kitongoji na kata, tutakesha. Maelezo aliyotoa hapa mwanzoni kwamba amejenga madarasa matatu, na kaniambia milioni 15 imeenda kwenye darasa la, tunaendelea kugundua hapa kumbe darasa lenyewe halijajengwa, hakuna kitu. Na sehemu yenyewe walipotaka kujenga, walipomwaga jamvi pana mgogoro. Vijana walioko pale wanakamatwa. Alafu huyu ndio tunategemea kwamba aipe taarifa serikali, taarifa sahihi kweli. Kwa namwagiza afisa utumishi kuanzia sasa sio mtendaji wa kata. Na mimi sina utani kwenye kazi. Nataka kuwa na timu ya watu wanaoweza kutatua changamoto za watu. Watu wanaojua majukumu yao. Kwa kama kuna mahala pa kukubeba, watakubeba. Lakini kwenye huu mkoa, kwenye hii wilaya, kwenye hii kata, kwa heri mzee. Na kesho afisa utumishi, kesho anakabidhi ofisi. Tafuta mtu wa kukaimisha, alafu baada ya pale watu wako wa TAKUKURU wa Arusha DC waanze kuchunguza utendaji wake wa kazi. Mimi nataka kila mtu, wajua siku wakati nakaribishwa hapa Arusha, niliwaambia nataka kila mtendaji akae kwenye kiti chake na aenee. Lakini naona kama wanafikiria utani. Mimi sijali kutafuta watu wapya wote, ili mradi wanafanya kazi ambayo wananchi wanataka. Hatuwezi kuwa na watu wote hawa alafu naulizwa unadanganya mbele yangu. Nishasema muongo simtaki, mla rushwa simtaki, na mzembe simtaki. Kwa hiyo utumishi waambie watendaji wote wa kata na wa mitaa, habari ya mwananchi kuambiwa njoo kesho, njoo kesho kutwa. Na tunapanga kuwa na ratiba ya kutembelea kata zote za mkoa wa Arusha. Na kila mtendaji wa kata anatakiwa kuielewa bajeti ya mwaka mzima, na anatakiwa ahakikishe anaelewa ilani ya Chama cha Mapinduzi na matakwa yake. Kwa mfano, tunakwenda kwenye bajeti 2024-25 inaanza tarehe 1 mwezi wa ngapi? Kwa kila mtendaji wa kata, na ni maelekezo, kila mtendaji wa kata aichukue bajeti hiyo, asome kwenye kata yake kuna mambo gani yanakwenda kufanywa, kama ni miradi ya barabara, kama ni miradi ya elimu, kama ni miradi ya afya, kama ni swala la maji, mipango yote, kama ni kituo cha afya, mipango yote iliyopangwa lazima aijue. La pili, akipatikana mkandarasi lazima asimamie kikamilifu, ajue mkataba, ajue pesa iliyotengwa kwa ajili ya huo mradi, ajue na muda wa ujenzi wa huo mradi, ajue na manufaa wanaokwenda kupata wananchi juu ya huo mradi. Nikikukuta kwenye kata yako una mbwela mbwela kama huyu mtendaji wa kata, utaisoma namba. Kwa mzee, tumemalizana bana. Kakabidhi ofisi, TAKUKURU ataendelea na wewe kuchunguza na hizo akaunti zote ambazo mzee aliweka hela, hizo milioni 30 ziko wapi na mambo yote yanayohusu utendaji. Tumemalizana. Mzee, utakutana na mkuu wa wilaya atakupa maelekezo namna ya kufanya. Haya. Kuna mama hapa alisema hajalipo.